Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, wana imani za kishirikina ni sehemu tofauti kabisa na serikali, sehemu tofauti kabisa hata imani za kidini. Sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaamini imani za kishirikina. Watu wengi wanazipinga na kuzikwepa kwa sababu sometimes zinagombanisha na zinafarakanisha. Yes, naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Niko hapa kwa ajili ya kuletea habari za kimichezo na burudani. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, kulia kwangu ni mchambuzi Ramadhani MBWADUKE. Nishe naye mawili matatu kwa yale yote ambayo nimeweza kutangulia kusema juu ya imani za kishirikina. Na hayo yametokea wapi? Katika mchezo wa nusu fainali kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, ambako Yanga aliibuka na ushindi wa goli 2-0. Goli la kwanza lilifungwa na Dube na goli la pili likifungwa na Mudathir Yahya Abbas. Niko hapa na mzee wa data, uko salama kabisa?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu Bwana Chris. Sijui wewe.
Mimi niko salama kabisa.
Naam.
Yes, bwana mzee wa data, kama kawaida yangu tunaanzia sehemu muhimu ambazo pengine faida kwangu mimi na hata kwa mtazamaji. Najua wewe sio mtaalamu sana wa kuchambua imani za kishirikina, lakini hili naleta kwako kama vile tu maoni yako, unazungumzia nini juu ya hili ambalo linaendelea hapa. Mara baada ya mchezo wa nusu finali kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, ionekana baadhi ya matukio ya wachezaji wa JKT Tanzania wakifanya vitendo ambavyo vinaashiria imani za kishirikina. Sasa nikasema nikuulize katika hili, wewe unazungumziaje? Narudia tena kwa kusema wachezaji wa JKT Tanzania, kwa sababu JKT Tanzania hawana mambo hiyo. Sidhani kama wana imani kama hizo. Ndio maana nimesema kwamba kwa upande wako wewe unazungumziaje katika hili?
Uko smart sana. Kijana uko vizuri.
Nashukuru sana.
Ni kweli JKT Tanzania ni jeshi la kujenga taifa. Hata kidogo katika uendeshaji wao wa timu zake za michezo ikiwemo mpira wa miguu haiwezi karuhusu hata kidogo vitendo vinavyoashiria ushirikina. Wao maandalizi yao huwa ni ya kisayansi, ndivyo tunavyofahamu na ndivyo ilivyo, mimi naamini hivyo. Kama ni tuhuma umezitaja vizuri baadhi ya wachezaji wanaohusishwa na tuhuma hizi, na bado ni tuhuma kwa sababu haijathibitika. Yenye uwezo wa kuthibitisha hilo ni mamlaka inayosimamia ligi kuu. Hapa tunazungumzia bodi ya ligi. Kama hivyo ndivyo, bila shaka tutakuja kuona taarifa baada ya bodi yenyewe kuamua. Lakini kwa hizo tuhuma, kimsingi tu mimi sio mzuri sana kujadili mambo hayo kama ulivyosema, lakini yapo kwenye kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2024 2025. Hata katika misimu kadhaa iliyopita pameshawahi kutokea hatua kadhaa zinazochukuliwa na bodi ya ligi, kwa sababu inakemea vikali na inafanya kwa usahihi, kwa sababu ni imani ambazo hazina nafasi katika mpira wa miguu, hasa katika ligi kuu namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF kwenye viwango vyake. Haitarajiwi hata kidogo masuala hayo yapate nafasi katika kipindi ambacho Ligi Kuu Tanzania Bara imekuwa na mvuto kwa wawekezaji mbalimbali, Azam Media, Benki NBC, klabu zina ukwasi wa kutosha hivi sasa kuweza kusafiri kutoka kituo kimoja hadi kingine. Klabu tunashuhudia hata zile ambazo tunasema mid table teams, klabu za madaraja ya kati zinasajili wachezaji wenye wasifu mkubwa ndani ya nchi lakini pia nje ya Tanzania. Sasa katika namna hiyo, matarajio ni kwamba klabu uwekezaji wake uwe katika mabenchi ya ufundi, uwekezaji uwe katika rasilimali watu pale uwanjani, kwa maana wachezaji, mwisho wa siku zipate matokeo mazuri. JKT Tanzania mpaka imefika nusu fainali ni kwa sababu ya jitihada zinazofanywa na benchi la ufundi chini ya Hamadi Ali, ni jitihada za wachezaji katika kutekeleza mpango kazi wa kocha, lakini pia management ya timu ya JKT Tanzania. Ndio maana imefika kucheza dhidi ya Yanga ikiwa imefunga mabao 13, imeruhusu matatu tu. Sasa kuhusishwa au kuonekana wachezaji wake kufanya vitendo vya namna hii, kama ndivyo hivyo, kama ni kweli, basi ni habari ya kusikitisha ambayo naamini sio tu bodi ya ligi watakuja kuchukua hatua ikithibitika, bali pia JKT Tanzania management yake haiwezi kaacha na kufumbia macho vitendo vya namna hii endapo ni vya kweli, kwa sababu ya nilichotoka kuzungumza kuhusu misingi na namna ambavyo timu za kimichezo katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT hazina nafasi za namna hii. Matarajio ni kwamba sio kweli. Ikiwa kweli, basi hatua zitachukuliwa. Lakini kweli kuna baadhi ya picha za video nyingine mnato zimeonekana zikihusisha hivyo. Kama hivyo ndivyo, nasisitiza bodi ya ligi itachukua hatua, kwa sababu kanuni za ligi kuu haziruhusu hayo. Inafahamika Katika baadhi ya misimu kuna adhabu waliwahi kupewa wachezaji mbalimbali. Nakumbuka vizuri Kibwana Shomari ishawahi kumkuta Rungu, Kibu Dennis Prosper ishawahi kumkuta Rungu, wakihusishwa na swala la taulo kama nakumbuka vizuri. Shomari Kapombe, taulo ilionekana kama kuna hisia za kuashiria ushirikina.
Yes.
Sasa kama viashiria tu watu wanachukuliwa adhabu, basi na hii kama itathibitika, hao wachezaji husika bila shaka hawatasalimika. Lakini kwa ujumla tu tuzungumzie ushirikina. Binafsi mimi, vitendo vya kishirikina kwenye mpira wa miguu wa kisasa havina nafasi yoyote.
Sasa mzee wa data, kwa maana hiyo sasa nataka kuniambia labda pengine havina faida pia, ama pia labda tuseme Yanga hairogeki, kwa sababu licha ya kuzungumza kwamba wamefanya vitendo hivyo bado wamekalia chuma mbili.
Naam. Yeah. Na hapo unatoa ushahidi sahihi. Kama hivyo ndivyo, mbona JKT katika mechi hii ndo wamekamatwa zaidi kuliko mechi ambayo kwenye ligi Tanzania bara ya mzunguko wa pili iliyoisha kwa bila bila. Yaani JKT walicheza vizuri zaidi kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kukiwa hakuna tuhuma za namna hii, ambapo Yanga walishia kupata pointi moja, mechi iliisha bila bila. Hata mechi ya mzunguko wa kwanza Yanga waliupiga mwingi mno, lakini walishinda 2-2 dhidi ya JKT Tanzania ambayo walicheza pungufu, yaani walicheza wakiwa 10 uwanjani. Kama unakumbuka vizuri, miongoni mwa golikipa wake alipata kadi nyekundu, wakacheza pungufu, wakafungwa 2-2. Sasa katika mechi hii JKT walikuwa kamili 11 dakika zote 90. Lakini mechi ambayo unaweza kusema kufungwa 2-2 hakuendani na uhalisia wa kilichokuwepo uwanjani. Yaani haiakisi uhalisia wa mechi ilivyokuwa, kwa sababu katika mechi hii tofauti na mechi ambayo walitoka bila bila ambayo ilichezwa tarehe 10 mwezi wa pili bila bila, wakati wa Hamdi Miloud ndo anaripoti Yanga kama tunakumbuka vizuri, kutoa nafasi ya Sead Ramovic. Mechi ilikuwa tafu zaidi kuliko hii, ingawa matokeo yanalingana 2-2. Ile ilikuwa bila bila, hii 2-2. Katika mechi hii Yanga wamefunga mabao mawili, lakini pengine walistahili kufunga mabao mengi zaidi endapo tu wachezaji wake wangekuwa na utulivu katika eneo la mwisho. Ni katika mechi ambayo mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika Yanga wamepiga mashuti 8. Kati ya hayo 8, matano yamelenga shabaha. Halafu kukawa na bao katika dakika 41 lililofungwa na nani? Prince Mpumelelo Dube. Lakini katika kipindi ambacho kuna nafasi kadhaa walizipoteza Yanga za kufunga, zikiwamo ambazo zilimkuta Stephane Aziz Ki, kwa sababu katika mpaka mapumziko Stephane Aziz Ki mashuti alipiga dakika ya 21, dakika 28, dakika ya 50 miongoni mwa ambazo alipiga mashuti. Lakini golikipa alikuwa vizuri Yakubu Suleiman, lakini kuna ambazo Yanga wenyewe walipoteza. Mpaka mapumziko JKT Tanzania walikuwa wamepiga mashuti mawili tu, hakuna hata moja limelenga lango. Kipindi cha pili labda utasema wameamka, maana mpaka mapumziko Yanga wanamiliki mpira zaidi ya 60%. Kipindi cha pili Yanga wakaendelea kumiliki mpira zaidi. Kwa lugha nyingine, yani mpaka mapumziko Yanga anamiliki mpira ilikuwa zaidi ya 60%. Kipindi cha pili mpaka mechi inakamilika Yanga umiliki wa mpira average kwa wastani 57%. Lakini JKT 43%. Mpaka mechi inakamilika Yanga ambao walikuja kufunga bao la pili dakika 88 lililowekwa wavuni na Mudathir ya Abbas ilikuwa imepiga mashuti 16. JKT Tanzania inayohusishwa na baadhi ya wachezaji wake kutuhumiwa kushiriki au kuonyesha vitendo vinavyoashiria ushirikina. Maneno na marefu kwa sababu gani? Haijathibitika bado, wala usishangae.
Sahihi kabisa.
JKT walikuwa wamepiga mashuti 6 kwa sababu kipindi cha pili walipiga mashuti 4. Katika manne hayo bado hakuna hata moja lililomjaribu golikipa Djigui Diarra, yani la kulenga shabaha. Kwa mechi imekamilika, JKT wamepiga mashuti 6, wastani wa kupiga shuti moja kila baada ya dakika 15, kila baada ya dakika 15, na tena shuti lenyewe la kwenda nje. Buu, hakuna lilolenga shabaha. Yanga mashuti 16 kwa sababu kipindi cha pili pia walipiga mashuti 8 kama kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili walipiga mashuti 5 waliolenga shabaha kama kipindi cha kwanza, wakashinda hayo mabao 2-0. Lakini Maxi Mpia Nzengeli, man of the match katika mechi hii, alikosa nafasi kadhaa za wazi, ikiwamo kuna moja ambayo alishampiga chenga beki mojawapo, yeye na lango na golikipa, buu, kapiga nje. Huyo Stephane Aziz Ki, lipo tukio la dakika 50, kampiga chenga mpaka golikipa Yakubu Suleiman, yeye na goli sasa, akatumia mguu wake wa kulia ambao ni weaker foot tunasema, mguu wa kupandia kitanda, katulia kabisa, kalenga, kapiga nje, ambayo ilitakiwa liwe bao vile vile. Lakini hapo hapo Max tena namtaja tena kwa sababu alikosa nafasi kadhaa mpaka kuna kipindi anashika kichwa mwenyewe, kwa sababu Max alipiga mashuti 4. Stephane Aziz Ki katika mashuti 16 alipiga 5. Mawili ndio yalilenga lango, lakini kati ya haya matatu aliyopiga nje likiwemo la dakika 50 ambalo lilikuwa ni nafasi wazi ambazo kwa Stephane Aziz Ki huwa anafunga. Sasa ni mechi ambayo kama kweli vile vitendo vinavyotajwa kwamba vinaashiria ushirikina, halafu kulikuwa na kweli kwamba ni ushirikina, basi huo uganga una, I mean huo ushirikina huna msaada wote. Sasa ni mechi ambayo nakwambia dakika 90 hakuna mpira uliopigwa kulenga shabaha. Dakika 90 mashuti 6 tu yote kwenda nje, halafu anafungwa 2, halafu Yanga wanapoteza nafasi kadhaa za wazi, halafu golikipa Yakub Suleiman anacheza save za hatari. Katika mashuti 10 aliyopiga Yanga kulenga shabaha, mawili yameingia langoni, 8 zikiwemo save za hatari amecheza Yakub Suleiman. Labda kama ni kweli basi ilikuwa kumpa nguvu kipa ambaye amecheza zile save za hatari 8, halafu pia kuwakosesha Yanga fursa za wazi za kufunga. Sasa kuna msaada gani hapo? Lakini sio hilo tu, hata ukiondoka mechi hii nenda kwingineko, bara la Afrika tangu kombe la dunia lianzishwe miaka 1930 huko, hakuna taifa la Afrika limewahi kutoa kombe la dunia. Hakuna lililowahi kufika fainali. Kufika nusu fainali ni moja tu msimu, I mean mwaka 2022 Morocco ilikwenda mpaka fainali kombe la dunia for the first time, kwa mara ya kwanza miaka yote Afrika. Baadhi ya nchi zinasifika sana kwa mambo haya, si unajua baadhi yao, mfano Nigeria, South Africa pia ni miongoni.
Najua Nigeria.
2010 South Africa ndio walikuwa wenyeji kombe la dunia, walishia hatua ya makundi, na huku wao wapo mafundi haswa wa masuala hayo wanaelezewa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo by then inaitwa Zaire, miaka hiyo iliwahi kushiriki kombe la dunia. Inasemekana kwenye baadhi ya taarifa ni kwamba walienda na wataalamu wa kutosha wa masuala haya. Katika mechi moja wapo walipigwa 9-0. Sasa ina msaada gani? Kwa hiyo kilichopo tu ni kwamba baadhi ya timu, mimi ninachojua, mpaka hapa ninajibu hata kile ambacho pengine ungeweza kuuliza zaidi, ni kwamba kwa maoni yangu mimi ushirikina, uchawi hauna faida yoyote katika mpira wa miguu kuwezesha timu kutimiza malengo yake, isipokuwa kisaikolojia, kwa sababu baadhi ya timu wanajua wachezaji katika makuzi yao, baadhi yao wanazo hisia au fikra, imani za kishirikina kiasi ya kwamba ili wacheze vizuri itabidi wadanganywe wala kuonyesha kwamba kuna support ya nguvu za kishirikina. Kwa sababu yupo mchezaji mmoja gwiji mstaafu, nimeongea naye, anakwambia, na hivi sasa ni kocha, baadhi ya wachezaji yeye nimeenda kwenye mechi anakufuata mwalimu, kwa hiyo ndo tunaenda hivi hivi kabisa. Yani ashapewa mbinu kama ni 4-4-2, 4-2-3-1, ashaelezwa namna gani timu inaenda kushambulia, namna gani inazuia, transitions zifanyike. Kocha anahangaika, wewe anaeleza vyote, alafu mtu anauliza tena, kwa hiyo ndo tunaenda watupu kabisa kocha.
Hivi hivi yani.
Yani hivi hivi kabisa. Kwa hiyo unajikuta baadhi ya timu viongozi wao benchi la ufundi ujanja tu kwa ajili ya kuwafariji baadhi ya wachezaji ambao hawaamini bila masuala hayo ya juju. Kwa hiyo wanaweza wakawasilishwa wakaambiwa kwamba kumbe hamna msaada wowote, kwa sababu hata hapa Tanzania baadhi ya maeneo yanasifika sana kwa mambo hayo. Hawana historia ya timu kutoa ubingwa ligi kuu. Sitaki kuyataja na una sababu kutaja hayo maeneo, lakini watazamaji wako walio wa Tanzania wanafahamu baadhi ya mikoa inasifika kwa mambo hayo. Hiyo inayosifika hiyo, hakuna timu imetoa ubingwa ligi kuu
Na baadhi yao zimeshuka daraja.
huko. Sasa umeenda mbali zaidi, umechana na nyingine hazina timu kabisa kwenye ligi kuu. Sasa inasaidia nini? Kwa hiyo na ndio maana pengine mamlaka za mpira wa miguu, bodi ya ligi, lakini viongozi wa klabu wengi hawasapoti mambo hayo. Klabu zenye kama taasisi hazisapoti mambo hayo, labda wachezaji mmoja mmoja wakati mwingine inatokea, na ndio maana sheria hizi, kanuni zipo kwa ajili ya kudhibiti vitendo vya namna hii. Imani yangu ni kwamba kama wapo wanaamini masuala hayo, mechi hii ya Yanga dhidi ya JKT inaweza kuwa mfano kwamba kumbe basi kama ndivyo havina msaada wowote, kwa sababu JKT wamefungwa 2-2, lakini sio tu kufungwa 2-2, hawajapiga shuti lolote dakika 90 la kulenga shabaha. Ila mwisho wa siku bado naamini ni kwamba hizi ni tuhuma, hazijathibitishwa. Ikithibitika, bodi ya ligi ipo kwa ajili ya kutekeleza kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2024-2025.
Basi nikushukuru sana mzee Data.
Shukrani jazila.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.